Mama yangu Khadija Kopa yeye anatetea hivi, wakati siku za nyuma mama yangu Khadija Kopa tulikaa tulizungumza, tunakaa anajadili, anasema inshallah mwanangu ataolewa. Leo anakuja kusema kuwa ndoa ya kazi gani? Je, yuko tayari kuona? Wanasema ni mtoto wa Kiislamu eh? Na Mwenyezi Mungu amekataza zinaa, eh? Amekataza zinaa. Sasa je, yuko tayari kubeba dhambi za bintiye? Kwa sababu mimi nimemkumbusha wajibu wake pale, anachokifanya atulie, aache na wenzio wote waache, kwa sababu waje kuipata ndoa, waje kupata ndoa ni stara. Mama yangu Bi Khadija ni mtu kasoma dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema annikahu min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni. Huyo ni Mtume Muhammad, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema annikah min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni, ndoa ni suna yangu na mwenye kuiacha hatokuwa na mimi, na atakayekuwa katika ndoa basi atakuwa karibu na mimi. Je, yuko tayari kwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Muulizeni ajibu. Je, Bi Khadija Kopa uko tayari kwenda na kinyume cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam azza wa jalla, ambaye Mwenyezi Mungu amemteua yeye kuja kutupa habari njema? Je, yuko tayari kwenda kinyume chake na anaisifia zinaa? Anijibu hapa, na hii klipu itakaa mpaka yaumul arsh. Anijibu kupitia sunna hii ya Mtume Muhammad. Na pia Mwenyezi Mungu ameikataza zinaa kwenye Qur'ani, amekitaza zinaa kwenye Qur'ani. Lakini mbali za hapo, innamal amlu kullu al-amal shaytani, pombe, vilevi, wanawake, nini, zote ni amali za shetani. Lakini nimkumbushe pia Bi Khadija, Mwenyezi Mungu pia amesema ndani ya Qur'ani, mali, watoto ni mtihani mkubwa sana usipokuwa na imani. Ameanza kuingia kwenye mtihani, ameanza kuingia kwenye mtihani. Kwa hiyo nimkumbushe mamangu, rudi kwenye imani, waltumanina fiha ujuban, arudi kwenye msimamo wetu wa dini. Unasemaje? Mimi mwisho nimetetereka kwenye ndoa, nimesimama kwenye ndoa yangu, nimenyoka kwenye ndoa yangu, nafuata sunna na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana unaona ndoa yangu imenyooka. Ushakuona hata siku moja mke wangu kanipa kijembe au kaondoka? La la hasha. Mimi si miongoni mwao, na ninasema alhamdulillahi rabbil alamin, ya Mwenyezi Mungu akunipa mke mwema. Wangapi wanataka kuoa? Mwambino mwaka wa 28 anatafuta mke aoe.
Zuchu
Kamuoa.
ataoa siku zote.
Mwijaku, unapokuwa na Mwambino ni muoaji kweli kwa Zuchu?
Wanasema atakwa hahuna, atakwa hahuna, yani imani, ucha Mungu wa mtu ndani ya moyo. Akiwa na hofu ya Mungu ataoa, lakini ukiwa huna hofu ya Mungu hutaoa. Kwa hiyo kuna muda mwingine msiwalaumu, afu na ndoa inapangwa na Azza wa Jalla.
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ndo alipanga mimi nikutane na Alice the Cute, mke wangu ambaye naishi naye mwaka wa 11, hajawahi kwenda kwao zaidi ya kutembea na kurudi nyumbani kwangu. Nipeni hongera waandishi.
Hongera, makofi kidogo Mwijaku.
Na mimi nichukue nafasi pia nimshukuru Didas Paint kwa sababu hizi endorsement ninazopata ndio inafanya ndoa yangu ishamiri zaidi.
Hongera, maua yako tumekupa mapema.
Na swali lingine?
Kuna swali lingine Mwijaku.
Hapo hapo kwenye huo ugomvi ambao ulikuwa unaendelea, alitokea mmoja Gigy Money akawa amegusa kuhusiana na kutoka na Alikiba, na wewe ulizungumza hiyo.
Nilimuonya, sio nilizungumza, nilimuonya. Unajua
Sasa tuambie kwanza, kwa sababu inaonekana ni kama umesema ni kama Gigy Money hivi anawapoteza watu. Ni kweli aliwahi kutoka na Alikiba?
Wewe Alikiba Simona akasema hajawahi kutembea naye, hajawahi kuona hata upaja wake. Unajua muda mwingine kuna vijana wanaamua, mtu anasema wacha mimi nitambae na upepo, anaropoka jambo lolote, lakini lazima uwe na mipaka. Alikiba ni msanii mkubwa duniani Afrika. Unaposimama kwenye mic unasema nimetembea naye, unatengeneza picha gani?
Lakini hii ni mara ya pili au ya tatu kama sikosei.
Ndio maana sasa hivi tumekuwa wakali sisi. Sisi ambao tumekuwa na mwenyewe mwana akasema sitaki mwanzo na mwisho. Aongee sasa hivi aone. Aongee sasa hivi aseme nimetembea naye, aongee sasa hivi aone kitakachomkuta.
Sasa kwa nini amemchagua Alikiba kwani kuna wasanii wengi?
Ndio maana kwa sababu she Alikiba ni mkubwa, ukimtaja Alikiba ameenda. Alikiba ni lidubasha likubwa, kila mtu anadandia sehemu yake. Hivi Didas Paint na nilikuwa nataka nikuombe twende tukapake rangi kwenye gorofa la Mfalme Tabata. Naomba tukapake rangi kwenye gorofa la Alikiba Tabata. Nje kwenye fence na ndani jumba lote. Nakuomba.
Hiyo ni kazi yako wewe barozi, ndio kazi yako inatakiwa uanze sasa.
Nashukuru. Basi mfalme nakuja kupaka rangi. Lile mfalme ni lidubasha likubwa. Yaani kila mtu aliparamia anataka kufanikiwa kwenye maisha. Mwambino anataka kutoa muziki lazima mparamie mfalme. Na lazima umparamie mfalme. Bila mfalme utafanya nini? Ila sasa hivi sasa tuna misingi. Aendelee kuropoka akutane na Demand letter. Akishinda demand letter tunakutana naye pale. Ehe, unauliza taarifa pesa. Na muda tunao.
Okay, sawa. Mwijaku, nataka nifahamu hivi karibuni umeshare kwamba upo karibu na Amina Harmonize alikupigia video call WhatsApp. Maybe watu wanatamani kujua kitu gani ambacho nyinyi sasa hivi mmezungumza. Mko sawa kama familia, kama zamani?
Tumezungumza mengi sana. Harmonize kwanza nimempongeza nyimbo yake aloimba single na ule nani anaitwa nani?
Ruge.
Ruga, bonge moja ya nyimbo, nikampongeza, tukaongea, tukacheka. Akanambia mbona sijakuona kwenye white party? Nikamwambia majukumu, shemeji yako kidogo alikuwa na uhitaji na mwili wangu, kwa hiyo ikabidi nisije. Akasema inshallah, nimeshukuru. Kwa hiyo tukaongea mengi. Na hivi ninavyokuambia naelekea Zanzibar, nitakutana naye Zanzibar. Kwa hiyo niwaambie tu Konde Boy, Konde Gang. We are back, we are good, we are good. Wewe ndio kuongea naye nikamwambia nitatembea, nitatambaa liwalo na liwe. Jua kabla sijaingia duniani.
Lazima urudi kwenye
He is my friend.
So maokoto kama kawaida yatapatikana kwa Konde.
Kama kawaida ameniahidi sasa hivi kanaahidi milioni, kaambia mshahara narudisha pale pale milioni 3 kwa mwezi, tunarudi kwenye page yetu haitashuka.
Mwijaku, baada ya ile remix kutoka ya Harmonize na Ruger, uliposti video kupitia ukurasa wako wa Instagram ukiwa unaiangalia na ukawa unazungumza kwamba uchawi hauvuki boda.
Ndio. Uchawi hauvuki boda, nisikufiche.
Pale ulikuwa unamaanisha nini?
Yaani nisikufiche, kuna watu wanatumia nguvu sana kutoka kimataifa. Lakini Ruger ndio msanii wa kwanza kufanya kolabo iliyotoka, ametoka hajawahi, na anaangalia afanye kolabo na nani. Kawavali wa Afrika nzima ameona wasanii hawa wawili. Kasema kama sio mfalme basi mimi Harmonize ndo ananiambia hivyo. Ananiambia Afrika nimesema, yani huku kwenu East Africa. Nilisema naweza nikafanya collab na wasanii hawa wawili. Kama sio Alikiba basi Tembo. Lakini nashukuru nimekukamata Tembo. Anakwambia nimenyosha mkono juu. Hajaona nyuku mnakaa Mwambino Mwambino hata Mburahati asikiki.
Kwa hiyo Ruge amjui Mwambino.
Anatoa nyimbo zake za kubana pua. Na Ruger, yani Ruger kalipa yeye hela. Yaani Ruger kalipa yeye hela kwa Harmonize. Sio Harmonize amlipe Ruger. Ruger kalipa hela kwa Harmonize.
Hmm?
Nakwambia.
Kwa kweli hapo ni siku
Lillahi Rasul, tena nitapokutana na Harmonize nitamwambia Harmonize naomba uweke tena nitamrekodi, weka clear, kakulipa shilingi ngapi? Kamesha di message. Ruger naomba discount.
Kwamba Ruger ndo aliyeomba kufanya remix ya
Baada ya kusikia wengi wameusikiza ule wimbo. Single again, kila mtu kausikia ule wimbo. Baada ya kutrend sana nani yule akamDM. Bro, vipi? Can I slide in? Harmonize akashtuka, you want to slide in how?
eh?
Akaweka pale bajeti yake, akaambia cost ya kwanza kunileta mimi Nigeria, kukaa kushutia Nigeria, ulipe cost zote, alafu unatakiwa ulipe kiasi fulani. Kalipa.
Okay, sawa. Mwijaku bwana
Hiyo si hiyo, ngoja niwaambie, msije mkafikiri masiara. Na mkikutana na Harmonize au management ya Harmonize muwaulize Ruger kalipa bei gani?
na discount kaomba.
Sasa discuss kawaida binadamu, sema sitaki kuongea hapa nitamwaibisha msanii mkubwa Ruger, yani kusema tena oh kaomba kia, of course wame negotiate. Maana mkikaa mkinegotiate ndio makubaliano mkurugenzi. Sasa siwezi kuweka hapa nitawaibisha hata Harmonize mwenyewe atachukia. Mwijaku ndio hata kama kanilipa hela ndio useme mpaka kiwango nitaonekana na mimi mtovu wa nidhamu sasa.
Sawa. Mwijaku, unazungumzaje ukaribu?